4 dakika zimekatika baada ya saa 7 kamili. Mtazamaji, kumbuka haya ni matukio nyanjani, ambapo sasa hivi nakupa taarifa ambazo wanahabari wetu wameweza kukusanya na kutuandalia, na sasa hivi mimi nakusomea tu ama nikikuarifu ni nini ambacho kinaendelea katika kaunti tofauti tofauti kote nchini Kenya. Nafahamika kama Clifford Ndubi, mtangazaji wetu wa ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Taarifa yetu ya kwanza ni kutoka Mombasa ambapo polisi wa vitengo mbalimbali na umbwa wa kunusa hii leo waliendelea kufanya msako mkali kwenye nyumba ya Ali Punjani, mfanyibiashara tajiri wa Mombasa, eneo bunge la Nyali, katika operesheni ya kukabiliana na dawa za kulevya katika pwani ya Kenya. Hebu tutazame taarifa hiyo. Naam, mtazamaji, mfanyibiashara huyo kwa sasa polisi wanataka aweze kujisalimisha, lakini yupo katika nchi ya India ambapo anapokea matibabu kutokana na maradhi ya moyo. Tukizidi kusonga mbele ni kuwa wakazi wa Mutembei katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, wameandamana kulalamikia ubovu wa barabara ya Endebess Salama, huku wakionyesha vidole ama wakinyoshea kidole cha lawama viongozi wao kwa kupuuza kilio chao. Boniface Barasa anatupa taswira kamili.
Wakiwa wamebeba matawi, walirindima nyimbo za kilio cha haki kama njia mojawapo ya kupitisha jumbe na kuelezea ghadhabu yao.
Tunaumia sana kwa hii barabara. Mheshimiwa, nyinyi waheshimiwa tunapenda mtukumbuke sana. Yaani
Mbunge kama ni Pukose ako wapi? Akikuja aonekani. Tunamtaka. Vile alienda tukampea kura akajificha. Umia muda mrefu.
Taswira ya barabara hiyo ni tete zaidi, utadhania ni shamba lililolimwa, wakazi hao wakionekana kushawishika na ubovu huo na kupanda migomba ya ndizi katika barabara hiyo ili kuipa maana ya ubovu wake.
Tunalilia barabara ya Endebess kuanzia Endebess Center mpaka Matumbei. Hii barabara inasimamiwa na Mheshimiwa Jeremiah ambaye tulimchagua, na tangia apate hiyo kiti hajawahi rudi, hatujui mahali yako. Sasa vijana katika eneo hili wamejitolea, wametengeneza hii barabara kilomita 2 kwa mikono yao bila kulipwa. Sasa tunaenda kufanya impeachment motion against Jeremiah, ambapo next tumechukua forms IEBC, tunaenda kuchukua signatures, ambapo tuko naenda kufanya kung'oa Jeremiah kwa kiti.
Hali hiyo imetatiza usafiri kwa asilimia kubwa, wafanyi biashara pamoja na wakulima wakitatizika na kulazimika gharamika zaidi ili kufikisha mazao yao sokoni.
Mama ya soko, nyanya yetu inaharibikia kwa barabara. Mimi ninategemea hapa kwa school fees, ninategemea hapa kwa chochote, lakini mzigo yangu iko inaumia kwa barabara, nyanya inaoza. Nyanya inakwama siku 3 kwa barabara ndio ifike, kwenda kufika hakuna kitu ndani, na tuko tunateseka hiyo na watu wote, barabara ni mbaya, matumishi ya barabara ni mbaya. Wanyonga na walemavu wote wanaumia. Wamama wanakanyaga kwa barabara kwa njia, kuna kitu ya kubeba. Hawa mtu ya bodaboda anasema ni shilingi 500 kubeba mtu mpaka Endebess. Sasa hiyo sasa tutafanya namna gani?
Kwa mfano, gari hili lilokuwa linasafirisha wafanyabiashara na bidhaa kuelekea soko ya Salama limekwama, hivyo safari yao imetia kikomo. Mwingine ni bwana huyu ambaye amelazimika kuhitimisha safari yake hapa akipangua mizigo. Si tu kwa wafanyabiashara wanaokadiria hasara kutokana na ubovu wa barabara ya Salama, bali akina mama nao wamekumbwa na wakati mgumu, hasa akina mama wajawazito wakipoteza furaha ya kuitwa mama. Huyu hapa mmoja wa mwathiriwa aliyepoteza mwanawe.
Tumeteseka sana na wamama. Kama huyu mtoto anataka na apelekwe Endebess, lakini barabara ni shida. Juzi tumekuwa na mama anataka amejifungua, lakini hakuna pikipiki, hakuna gari yenye inaenda na mtoto anakufa.
Mheshimiwa Pukose na Jeremiah, mko wapi? Tumeumia sana kwa hii barabara. Nimekuwa mjamzito, barabara Ni mbaya kupelekwa hospitali. Nilijifungulia kwa njia, mtoto yangu akaanguka kwa matope akakufa kwa ajili ya barabara. Ni mbaya, mko wapi?
Kwa hivyo Mheshimiwa Pukose Jeremiah, tunataka utusaidie.
Uchunguzi wetu umebaini barabara hiyo ipo mikononi mwa mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose. Hata hivyo, juhudi zetu za kusaka kauli yake zimegonga mwamba hadi tukienda hewani. Ndio masaibu ambayo yanakodolea macho wakazi wa Matumbei kila kuchao. Haya yote ikitokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha na masuala ambayo ametaja ni utepetevu wa viongozi ikichangia kutatizika kwa usafiri katika maeneo haya. Kutoka eneo la Matumbei katika eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47, jina langu ni Boniface Barasa.
Of course, we have had the issues of data. We cannot work in the sector without information. So how do we strengthen our existing database? How do we strengthen our existing data collection mechanisms? Because you know that data informs policy, data informs funding, data informs decision making. And so how do we do that, and how do we leverage on ICT?
Naam, mtazamaji, kumbuka ni taarifa za saa 7 ndani ya Matukio Nyanjani. Nafahamika kama Clifford Ndubi, mwelekezi wangu. Hebu sasa nipe wasia, ni taarifa gani ambayo tunakwenda nayo? Naam, baada tunakwenda katika kaunti ya Turkana ambapo zaidi ya shilingi milioni 30 zitatumika katika maandalizi ya sherehe za kitamaduni za jamii ya Turkana almaarufu Tobong'lore. Sherehe hizo zimeng'oa nanga leo katika uwanja wa Ekales mjini Lodwar na kuendelea kwa siku 4 zijazo. Sherehe hizo ambazo huandaliwa kila mwaka zimechangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi, uimarishaji wa utalii pamoja na kuchangia uwepo wa amani, uhusiano na utangamano kati ya jamii ya Turkana na jamii nyingine jirani.
Maandalizi ya hafla ya kitamaduni ya jamii ya Turkana almaarufu Tobong'lore yamefikia kilele, huku zaidi ya wageni 10,000 wakitarajiwa kuhudhuria sherehe hizo zitakazoandaliwa katika uwanja wa Ekales mjini Lodwar kuanzia Jumatano hadi Jumamosi ya wiki hili.
Tobong'lore kwa Kiturkana nasema rudi nyumbani, rudi mashinani. Vile devolution ilitueleza ya kuwa lazima turudi mashinani, tufanye kazi nyumbani ili tuendelee. Hata sisi tumeona kwa Tobong'lore, tunauliza ndugu zetu wale wako nje, kwani Turkana ndio ambayo kila mtu alisaliwa, sio Waturkana peke yao. Tumewaeleza warudi nyumbani, watu wote, the mankind warudi nyumbani, mahali ambao ilikuwa mwanzo yao, ilikuwa origin yao. Na wamesema mkataa mila ni mtumwa. Kwa hivyo sisi Waturkana tulikataa kuwa watumwa, tukabaki na mila yetu. Na sasa mila yetu tunaona itatufaidisha, inatuletea wageni, inatuletea faida katika kaunti yetu, na pia inatueleza sisi katika nchi za nje.
Kwa mujibu wa waziri wa utalii katika kaunti ya Turkana Bwana Charles Lokioto, hafla hizo zina umuhimu mkubwa katika ukuaji wa biashara, utalii pamoja na uimarishaji wa amani kati ya jamii ya Waturkana na jamii zingine jirani.
Kwa wakati huu ni msimu ule tunasema peak, yaani kutakuwa na wateja wengi na kuuza kwa vitu, kwa chakula, kwa vitanda vya kulala na pia bidhaa zingine ambazo zinakuzwa hapa Turkana kama ile tunaita artifact inaweza kupata nafasi ya kuuzwa kwa sababu kutakuwa na wageni ambao hawajakuwa wakiona hizi vitu.
Kaunti hii iko na mahali pengi pa utalii, ambapo katika kikao hiki hii ni njia moja ya kuita watalii kwa sababu watakuja kuangalia vile utamaduni wetu unaweza tule tunafanya katika utamaduni wetu na waweze kujifunza. Ukiangalia wakati huo kabla hizi tamasha, tumekuwa na ule kuumizana kwa njia ya kuibana, kuumizana kwa njia ya kuiba mali, kuumizana kwa njia ya kuiba magari, kusimamisha magari zikienda. Lakini kwa wakati huu hizo vitu huwezi sikia sana. Ukisikia unasikia katika hali ya chini.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana, langu jina ni Andrew Chebire.
Tukiachana nayo mtazamaji, ni kuwa tume ya kupambana na dawa za kulevya NACADA hii leo imezindua kwa jarida kwa jina la Ajada litakalosaidia katika uhamasisho kwa watu kwa njia rahisi. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Victor Okioma amesema kwamba tume hiyo imechukua mkondo huu ili kupata maoni kutoka kwa wananchi ili kupunguza visa hivi vya dawa za kulevya. Na sasa hivi tunajiunga na mwanahabari wetu Tony Mwirigi ambaye aliweza kuhudhuria uzinduzi huo. Na sasa hivi Tony, hebu tueleze ni nini ambacho kiliweza kujiri katika maeneo yako.
Naam, asante sana Clifford Ndubi na kupata hoteli hii ya Intercontinental ambapo siku ya leo basi jarida hili la Ajada basi iliweza kuzinduliwa rasmi na bodi ya kuweza kutatua masuala ya mihadarati pamoja na kuweza kutoa uhamasisho wa masuala ya dawa ya kulevya. Kumbuka bodi hii ambayo basi inaongozwa naye afisa mkuu ambaye ni Victor Okioma basi imeweza kuzindua rasmi jarida hili kwa jina Ajada. Kumbuka, na kati ya masuala ambayo tu ameweza kuangazia siku ya leo katika jarida hili ni kwamba kunazo takwimu ambazo zimeweza kutolewa, takwimu ikiwa ni kwamba matumizi haya yameweza kuwa ya hali ya juu, ikiwa inaonyesha kwamba matumizi ya pombe kama mihadarati imeweza kutumika zaidi ya asilimia 12.5, huku vijana ambao kutoka umri wa miaka 16 hadi 25 wakiwa basi ni watumizi wa hali ya juu. Kumbuka katika matumizi ya tumbako au sigara basi matumizi yameweza basi kukadiriwa katika asilimia 8.5 katika matumizi ya hapa nchini. Kumbuka vile kupitia takwimu hizi za mwaka huu ni kwamba kuna utumizi wa miraa umeweza kwenda hali ya juu kutoka asilimia 3 hadi asilimia 4.5 katika matumizi ya hapa. Basi kuna utumizi wa bangi, kumbuka moja kati ya madawa kulevya yenye utumiaji wa hali ya juu, lakini katika takwimu hizi ni kwamba bangi imeweza kutumika katika asilimia 1 peke yake. Na kumbuka ripoti hii au jarida hili limeweza basi kutolewa siku chache tu baada ya yule ambaye ni afisa ambaye ni waziri wa masuala ya ndani pamoja na masuala ya usalama ambaye ni Daktari Matiang'i tu kuweza kutoa onyo kali kwa wale ambao ni watumizi na walanguzi wa dawa za kulevya kutoka kaunti ya Mombasa, kusema kwamba wale wote ambao huenda wakashirikishwa katika masuala ya kuweza ulanguzi wa madawa ya kulevya pamoja na masuala ya madawa ya kulevya pamoja na mihadarati huenda wakatiliwa, huenda wakashikwa na kuweza kufungwa jela au kuweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kumbuka jarida hili ambalo lipo na zaidi ya kurasa 50 huenda basi likapatikana kupitia njia ya mtandao wa kijamii, na kwamba huenda ikarahisisha kuweza kupata maoni au bodi ya NACADA kuweza kupata maoni kati ya Wakenya pamoja na wao. Kumbuka baadhi tu waliweza kuhudhuria, baadhi tu ya watu ambao maafisa waliweza kuhudhuria siku ya leo ni mwenyekiti wa NACADA ambaye ni Julius Ayub, na vile vile ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa NACADA ambaye ni CEO ambaye ni Victor Okioma, na vile vile mwakilishi wa vijana ambaye ni Farida kutoka mkoa wa Pwani, na vile vile mwakilishi wa vijana kutoka hapa nchini Kenya. Kumbuka kuna masuala tofauti ambayo yameweza kuangaziwa ikiwemo ni shirika hili ama bodi hii huenda ikawa na masuala tofauti ambayo huenda ikafanya, ikiwemo ni kuweza kutoa uhamasisho kwa Wakenya pale nje ili tu basi kuweza kusaidia katika kuleta chini utumiaji wa madawa kulevya kama vile bangi, heroin na vile vile miraa pamoja na sigara. Kumbuka tutazidi kukupasha mengi Clifford Ndubi, lakini haya tu kwa sasa kutoka hapa nje ya hoteli hii ya Intercontinental hapa jijini Nairobi, ambapo tunafuatilia taarifa hii kwa undani zaidi. Ila kwa sasa ningependa basi kuweza kurudisha usukani kwako Clifford Ndubi pale studioni, uzidi basi kuwafahamisha watazamaji mengi.
Kwa undani. Naam, mtazamaji, tukizidi kusonga mbele, Ni kuwa mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi ameitaka serikali kuhakikisha kuwa maeneo yote nchini yanayokabiliwa na baa la njaa yamefikishiwa chakula cha msaada. Mbunge huyo ameonya kuwa haitakuwa vyema iwapo serikali itapeleka chakula cha msaada wakati wa sensa kwa jamii za kuhamahama na kuacha maeneo ya Ukambani. Taarifa hiyo itakujia mida ya baadaye baadaye. Tusonge ama tuende kwenye mapumziko. Mtazamaji, tukirejea tutakuwa tunazidi kuzungumzia masala ya sensa mwaka wa 2019 ambapo taarifa hiyo ya Gideon Mulyungi vile vile itakuwa inatujengea msingi wa mjadala wetu mchana wa leo. Nafahamika kama Clifford Ndubi, zidi kutazama runinga ya TV47, matukio nyanjani yanaendelea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Today I've invited my friends to come for housewarming.
Karibu. Wow. Hey. Umepotea. Long time.
Mbona unasomea hivyo sasa nini? Unamchangia.
Somei, nakwambia ile ukweli, hiyo ulevi unafanya hapo si poa.
Pesa ni yenu.
Mbona amefanya maendeleo, ametualika kwa nyumba yake, inakuuma.
I'm so disappointed in my friends. Wananiita kanono kila saa na mimi sitaki hiyo maneno. Hawajakuwa wakijua kwa nini weight yangu imekuwa iki-increase.
If you don't give me full information, how do you expect me to know?
Naam, dakika ni 26 zimekatika baada ya saa 7 mchana. Tuko kwenye kipindi cha Lala Salama, matukio nyanjani ya Jumanne, nafahamika kama Clifford Ndubi, ambapo leo hii tunaangalia swala nzima la census mwaka wa 2019, ambapo umeweza kumsikia mbunge wa kutoka Ukambani akisema kuwa wakati huu sio wakati ambapo serikali inafaa kusambaza chakula kwa wale ambao wanaathiriwa na baa la njaa ambao na kutokana na ile census ambayo itakuwa inafanyika kutoka tarehe 24 hadi tarehe 3 mwezi wa Septemba. Na studioni ninaye Neville Kodhiambo ambaye ni mchanganuzi wa data, anazidi kutueleza zaidi. Tulikuwa tumefika wapi, Neville?
Naam, tulikuwa tumefika katika marital status.
Marital status. Sasa hebu tueleze ni kwa nini serikali ianze kujua ni kwa nini nimeoa, ni kwa nini nina mke ama kwa nini sijaoa bado.
Ni jambo la muhimu sana kwa sababu kumbuka katika miaka zinavyosonga kuna zile jopo ambazo zinajitokelezea za kupigania haki ya wale wamama ama kina dada ambao hawajaweza kuoleka ama kuolewa. Na hivyo kupata takwimu hizi zitatusaidia katika pia kujua wale single mothers wako wangapi katika nchi hii. Naam. Na wale ambao pia wameamua hawataki kuoleka ama kuolewa.
Ili Haya. Tusonge mbele, kuna watu ambao wamezaliwa, births.
Naam.
Hilo ni swali ambao watakuwa wanauliza, lakini kwangu sijui kwa nini nalitilia shaka sana maanake kutoka tarehe 24 wakati zoezi hili nzima litakuwa linaanza hadi tarehe 3 Septemba, hapa katikati kuna watu ambao watazaliwa. Baadaye itakuwaje? Ama sasa
Takwimu hizi zinafanyiwa mpaka huo wakati.
huo wakati, na atakayezaliwa kutoka tarehe 4 atangoja baada ya miaka 10 sasa ndiye aweze kuhesabiwa.
Huo wakati. Naam. Itabidi. Naam.
Haya.
Lakini katika kufanya hesabu, sisi kama wanahesabu tuna zile kwa kimombo tunaita approximation and error. Naam. Kwa sababu ukiniambia kesho unaenda kujifungua,
Utamhesabu.
si kwa wakati huo, lakini nasema katika ile hesabu wakati sasa tunachanganua hesabu zetu. Naam.
Wacha nikuulize, kuna swala lingine ambalo watakuwa wanaangazia, swala la vifo. Sasa hivi leo mimi umenihesabu ama mtu wa familia yetu amehesabiwa, kesho hayupo ama ameaga.
Naam.
Hili wanalichukuliaje?
Hesabu ni kama la kuzaa. Kuzaa na kifo ziko katika nyanja moja. Kwa hivyo kwa ule wakati tukikuhesabu, alafu Mungu achukue roho yako, siku ifuatayo tulisha kuhesabu. Naam.
Na wahamiaji, migration.
Migration, wale ambao tutawapata mahali tutakupata, hapo ndipo tutafanya hiyo hesabu. Naam.
Haya, kiwango cha masomo, education attainment. Ni kwa nini?
Kiwango cha masomo kinatusaidia ili kujua.
Ilali kitu ambacho kinafanya kwanza niulize hivyo ni kuhusiana na zile takwimu ambazo zinatoka kwenye vyuo vikuu ama zile colleges.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini tena wakuje kwako wakuulize mtoto wako amesoma hadi kiwango gani cha elimu ama we kama mzazi?
Naam. Utaweza kujua ya kwamba kiwango hichi, kumbuka ndio serikali inaweza zichukua kutoka katika kila vyuo, lakini kuna wale pia ambao tunataka kujua kiwango chake. Mfano ni kwamba mtu amesoma mpaka masters ama kijana amesoma mpaka masters lakini hana kazi. Si kujua ya kwamba mtu ako na degree ama hana degree. Ni ile ili tuweze kujua na tuweze kusuluhisha hili jambo ambalo vijana wanasema hawana kazi. Naam.
Naam, sasa hivi kuanzia tarehe 24 wanasema kwamba hii census itakuwa inafanyika hadi usiku na kuna maeneo tofauti tofauti humu nchini hali ya usalama imetiliwa shaka.
Naam.
Hivi majuzi tumeona kule Mombasani kumekuwa na suala la usalama.
Je, unadhani hawa maajenti ambao watakuwa wanatumika, hali yao ya usalama kwanza imetiliwa maanani?
Naam. Katika hali ya usalama ni jambo la kusikitisha ya kwamba kama nchi bado tunaweza ongelea maneno ya usalama, ilhali kuna nchi ambazo ziko katika 24 hour economy.
Lakini
Jambo la usalama limetiliwa maanani katika census hii ya kwamba kila agenti ambao watakuwa wanafanya kazi kwa kikundi kimoja, wako katika vikundi, kwa kikundi kimoja, kila kikundi kitakuwa na afisa wa polisi.
Fanya kazi usiku.
Naam.
Unadhani kuna familia ambazo zinaweza kukua tuseme hostile kwa hawa maajenti?
Naam, ni ukweli, ni ukweli, pengine kwa hofu ya usalama yao na pengine pia kwa itikadi.
Ama itikadi tu?
Lakini katika ule uhamasishaji wa watu, the Kenya National Bureau of Statistics imeweza kuhamasisha wananchi ya kwamba wasiwe hostile kwa hawa agenti, na pia watakuwa na maafisa wa polisi, kumaanisha ya kwamba hawana chochote cha kuhofia.
Usalama utakuwa. Sasa Kenya itafaidi kivipi ama itapoteza nini kutokana na ile ripoti ambayo itaweza kutengenezwa baada ya miezi 3?
Naam. Katika ile ripoti ambayo tutaweza kupatia rais, kumbuka tutaweza kupata ama kupoteza wafadhili ambao walikuwa wanafadhili miradi tofauti tofauti katika nchi hii. Kumbuka kuna wale wafadhili ama donors ambao walikuja katika nchi kulingana na takwimu ambazo tulikuwa nazo mwaka 2009. Na hao pengine wanaweza onelea waende ama wabaki kulingana na ile ripoti tutaweza kupata. Na pia tutaweza kupata hata wafadhili wengine zaidi. Naam.
Acha nikuulize swali lingine.
Naam.
Je, ni kila Mkenya kwanza anafaa kuhesabiwa ama ni kila Mkenya atahesabiwa?
Ni kila Mkenya anafaa kuhesabiwa. Naam. Ni kila Mkenya anafaa kuhesabiwa. Si Mkenya tu, hata wale ambao wako kutoka nchi zingine ambao watakuwa ndani ya nchi yetu ya Kenya. Naam.
Tuzungumzie wale Wakenya ambao wanaishi katika nchi za ughaibuni.
Naam.
Mambo yao ama maslahi yao yametiliwa maanani kivipi?
Hayajatiliwa maanani kwa sababu yes, tutahesabu wale ambao watakuwa katika mipaka ya Kenya.
Kwa hivyo hawatahesabiwa kwenye mipaka.
Mipaka ya Kenya.
Na unadhani si ni kukiuka tu haki za kibinadamu kutohesabu?
Unajua ile takwimu tunahitaji ni ya wale ambao wako katika nchi. Kumbuka kuna wale wananchi,
Sasa wale labda wameenda kwa masala ya kikazi tu.
naam, pia kuna wale wananchi wengine ambao wametoka nchi zingine za maybe tuseme Tanzania, watakuwa katika nchi yetu, watahesabiwa. Naam.
Kuna wale ambao wamechukua double citizenship.
Naam.
Hao pia ni mmoja wetu ama?
Ni Wakenya. Ni Wakenya. Kama wako katika mipaka yetu tutawahesabu. Naam.
Wajua sielewi ni kwa nini tusihesabu watu ambao wako katika nchi za ughaibuni. Maanake kuna mabalozi mbalimbali tunazo katika nchi tofauti.
Naam.
Ehe. Na tunafaa tu kutafuta mbinu, Mkenya anakwenda kule, anajiandikisha, anauliza haya maswali, na kisha hiyo data ambayo inakusanywa pale inatumwa nyumbani, inawekwa pamoja kwenye system ya serikali.
Ni hao hao Wakenya ambao pia wataweka shingo la Kenya National Bureau of Statistics kwenye mbao iwapo shughuli huu utachukua muda mrefu. Naam. Lakini pia katika kuhesabu kuna vigezo ambavyo vili lazima vitiliwe maanani. Ndio maana wakaamua ya kwamba wale tu wako katika mipaka ya Kenya. Na si Kenya peke yake ambalo hufanya hivyo.
Safi.
Nchi zingine pia hufanya hivyo.
Tuzungumzie suala la kiuchumi. Je, Kenya itaathirika kivipi kutokana na idadi ambayo itakuwa imeongezeka?
Naam, hatujui kwa wakati huu, hatujui kuwa idadi itaongezeka ama itapungua. Naam, hatuwezi sema.
Kuna takwimu ambazo si za kirasmi ambazo zimeonyesha kwamba Wakenya sasa hivi wako zaidi ya milioni 45.
Naam. Naam.
Maana sasa tunakadiria ya kwamba Wakenya hawatashuka chini ya idadi hiyo.
Ni ukweli, lakini ni takwimu ambazo hazijakuwa approved. Ha? Unajua tunaweza sema ni milioni 45 kisha katika ile ukusanyaji wetu tupate hata ni milioni 42, milioni 40.
Milioni 42, 40.
Hata hivyo idadi ikiongezeka, nina uhakika ya kwamba uchumi wetu pia utakuwa unaongezeka kwa kipana kifupi. Naam.
Lakini tumeona pia wawekezaji wakiweza kuhama nchini Kenya, tumeona vijana hawana ajira. Huoni kama ni jambo ambalo litakuwa linazua zogo kidogo kwenye serikali ama litakuwa linasababisha ama kutakuwa hatuna shida, manake iwapo Wakenya wanaongezeka, hamna ajira na wawekezaji wanazidi kutoroka.
Naam, katika kuongezeka kwa idadi kuna vile viwango ama vikundi ambavyo huwa tunaangalia.
Hili ni
Wanaongezeka kama watoto ama vijana ama wazee.
Lakini ni katika hayo ni katika viwango hivyo wanaongezeka, watoto wanaongezeka kila uchao, vijana.
Naam. Kwa vijana kuna kitu inaitwa the constant age. Kumbuka watoto wenye wanaongezeka saizi wakifika miaka 10 ndio wataweza kuwa vijana. Miaka 10 ama hata zaidi ya miaka 10. Naam. So kuna ile nafasi ama ile gap. Wale ambao tuliwahesabu mwaka wa 2009 hadi mwaka huu ambao washakuwa vijana ama wazee. Hao ndio, hilo ndio jambo ambalo tutatilia maanani. Naam.
Kumekuwa na usemi vile vile katika mitaa yetu kuhusiana na athari ya kisiasa ambayo itatokana na kuhesabu Wakenya. Kuna maeneo bunge ambao utapata idadi ya Wakenya ni wachache, na katika mapendekezo ambayo yanatoka kwenye BBI na punguza mzigo ni kwa maeneo bunge haya ambayo yana watu wachache yaweze kung'olewa.
Hilo ni jambo ambalo kwa uwazi tu haustahiliki. Kwa sababu kumbuka, hatuwezi anza kung'oa mabunge kwa sababu ya watu kuwa wachache. Mabunge haya yametengenezwa ama mipaka yao yametengenezwa kulingana si kwa idadi pekee, bali kuna vigezo vingine kama umaskini, kama rasilimali na pia idadi ya watu. So hatuwezi kuanza kung'oa mabunge kwa sababu yana idadi chache. Naam.
Aha, sasa jambo lako la mwisho kuhusiana na kuhesabu Wakenya kuanzia tarehe 24 ni lipi? Manake naarifiwa kwamba muda wetu umeweza kukamilika.
Naam, jambo langu la mwisho ni kwamba nawahimiza Wakenya wote waweze kujitokeza tarehe 24 na tarehe 25 hadi tarehe 3 ili waweze kuhesabiwa.
Hadi tarehe 3 Septemba.
Hesabu huu ni shughuli muhimu inayosaidia serikali kutekeleza miradi yake na pia kuendeleza lile ruwaza la Vision 2030.
Na tutafikia hiyo ruwaza kweli?
Ruwaza hiyo tuna matarajio ya kwamba tutaweza kufika.
Kwa sababu wewe ni mtu anayependa hisabati.
Naam.
Sasa hivi kukiongezeka kwa idadi ya Wakenya, je, hili litaathiri aje kuwafikia ruwaza hii?
Naam. Litaathiri kwa sababu bajeti letu kama wananchi, kama nchi, litakuwa katika lugha ya kimombo tutasema litakuwa overstretched. Naam, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba yale miundo misingi ama miradi ambayo tutakuwa nayo pia yatakuwa yatakuwa overstretched.
Safi, shukran sana Neville Kodhiambo. Naam, amekuwa ni mchanganuzi wetu wa data kuhusiana na masuala ya census kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 3 Septemba. Mtazamaji wa Kenya watakuwa wanahesabiwa na wameombwa kila mtu aweze kupatikana wakati huo na aweze kuhesabiwa moja kwa moja. Sasa tunamaliza matangazo yetu. Yamekuwa ni masaa mawili ya matukio nyanjani. Wanahabari wetu wameweza kutujuza ni nini haswa kinaendelea kote nchini Kenya, na vile vile mtazamaji, kumbuka kipindi kifuatacho ni mida ya saa 9 Days Counter, na shukran sana kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, mpiga picha wangu Marcus. Shukran sana Dorcas kwa kazi nzuri ya kuelekeza ambayo umeweza kufanya pamoja na mkuu wa kitengo Abubakar ambaye ameweza kufanikisha shughuli hii nzima. Kutoka kwangu sina la ziada, tufanye hili wakati mwingine Mola akijalia. Nasema kuwa na mchana mwema.